Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama juzi katika surati Rum aya ya 36 na leo inshallah tunaanza aya ya 37. Surati Rum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yarau anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Naam. Awalam yarau, ile a peke yake ni kama hal, je, swala yani eh? Awalam yarau, je, hawa hawaoni? Kwani hawaoni anna, ya kwamba anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu rizqa liman yashau. Albast yani kufungua, kufunguliwa, kumfungulia na kumkunjulia na kumpa riziki liman yashau, kwa anayemtaka, na kinyume chake wayaqdir, na anambania, anampa kidogo, anamkadiria kitu kidogo, yaqdir eh? Ajapomkadirie chochote, nasema Kiswahili maanake wayaqdir yani kinyume cha tawsia, eh? Kuwasi, kupanua, kumtilia kwa wingi kwa kila kona, biashara zake zote zinamwendea uzuri, ya huku na huku, ana wasaa mzuri eh? Sia wasaa, nasema katika lugha ya Kiarabu pia ni mtu mwenye mali nyingi. Kwa hivyo hapa yani Mwenyezi Mungu yabsut arrizqa liman yasha, kwa yule anayemtaka, wa yaqdir, na humdhikisha, kumpa dhiki, ikawa kipato chake kidogo, liman yasha. Lakini hahitaji tena liman yasha, kwa sababu moja inapiga huku na huku eh, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allahu akbar! Hii lugha ya Qur'ani, kalamu Allah, yani subhanallah, mna balagha, mna mambo makubwa makubwa katika unaposoma inna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru liman yasha, si ndio maana yake? Lakini basi wa yaqdir pia, sio na yabsutu pia na wa yaqdir eh? Kwa hivyo kinyume chake. Na unaposoma mfano sura Al-Fajr nasema nini? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Kuna lengo jingine katika ile, lakini mambo yana kwamba kukunjuliwa riziki na kubanwa kwa riziki ni hapo hapo pia. Wa amma idha mabtalahu faqadara, ndio hiyo yaqdir eh? Faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, hivyo sivyo mnavyokaa mkafikiria. Kwa hivyo lengo lilokuwa kule katika sura Al-Fajr eh, fa amma al-insanu, ama binadamu, idha mabtalahu rabbuhu, kote hapa kuna mtihani wa kupewa riziki nyingi na kidogo, ni suala la mtihani kwa Mwenyezi Mungu. Idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu, akamkirimu, yani kumkirimu, lakini kumwasiia, kumwapanulia riziki eh, wanaamahu, na akamneemesha kwa riziki nyingi, akampa utajiri, akampa mali ya kila aina eh. Fa yaqulu, husema tazama, rabbi akramani, Mola wangu amenikirimu, amenitukuza, amenipa mali. Hilo ndio lengo. Usione mtu kapata mali Mwenyezi Mungu anampenda, la wallah, Mwenyezi Mungu ampa mtihani. Wa amma, yani hai amma peke yake imekuja, yani wa amma al-insanu pia na binadamu, idha mabtalahu, akimtia mtihanini, faqadara alayhi rizqahu, akamkadiria riziki ndogo finyu, fa basi yaqulu, kwa kutokufahamu kwake hikma ya Mwenyezi Mungu kumfanya awe maskini, faqadara alayhi rizqahu fayaqulu, husema rabbi, mola wangu mlezi wangu, ahanani, amenidhalilisha.
Ihana ni kudhalilisha, eh? Qala rabbi ahana, yule asiseme kama mimi Mwenyezi Mungu amenitukuza, amenipa, amenikirimu. Na huyu asiseme mimi amenidhalilisha. Yani anakuchukia kudhalilisha, anakuchukia. Basi kamchukia Ali ibn Abi Talib, lakini na kina masahaba Abu Dharr al-Ghifari na wengineo waliokaa na mtume chini ya mtume, as-sabiquna sabiquna ulaika al-muqarrabun, na wao wamekuwa walikuwa na dhiki zaidi kuliko wewe. Anakwenda akibeba ndoo zani, akipewa kila ndoo moja chembe moja tende, fanya kazi ndoo 16, hizi chembe zako 16, kale wewe na mkeo. Dhiki amekhaliliwa, yani Mwenyezi Mungu hawapendi kweli watu kama wale, eh? Vipenzi vya Mtume, jamaa zake Mtume, subhanallah, hilo si kalla, si wewe, bali huyu kapewa mtihani na huyu kapewa mtihani. Na Mwenyezi Mungu hafanyi kila kitu, kampa tajiri huyu tajiri, kampa maskini huyu. Anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wako katika waja wangu min ibadi, hawezi kuishi ila kwa utajiri, wameshazoea kutoa na nini, wanaona raha, wanaona imani inawazidi. Nikiwabana nikawazuilia hii watakufuru, nawachia. Tazama hikma Mwenyezi Mungu. Na kuna waja wangu hawezi kuishi mpaka awe fakiri. Siku utapompa mali hapo hapo hatumjua Mwenyezi Mungu. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu anataka bakia katika dini thabiti na imani, anamtia riziki, anamtia kumbana katika riziki. Wa inna min ibadi, na katika waja wangu nikiwasiia, nikiwapa riziki watakufuru. Fafasada halu, itafisidika hali yake, yani itaharibika, atakufuru, atatoka katika imani sahihi. Kwa hivyo nambana maksudi kwa faida nani? Haki mwenyewe, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakusaidia bado, kakupa utajiri kwa sababu bila utajiri utakufuru, utamshirikisha Mwenyezi Mungu, na kakupa umaskini kwa sababu bila umaskini utakufuru. Hiyo ndio hikma Mwenyezi Mungu kubwa sana. Ndio kwa maana akasema awalam yara, haoni kwamba anna Allah yabsutu rizqa, ya kwamba Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki liman yashau, amtakaye, wa yaqdiru, na humdhikisha amtakaye pia, liman yashau. Sasa mtu akikaa akiwaza kwa undani wa maudhui hii, inna fi dhalika, hakika katika haya, inna fi dhalika, hakika katika haya, inna inakuja na la, inna litawkid wala liziyadati tawkid, inna kwa hakika na la bila shaka, mbili, kwa sababu hii aya kama hii, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Inna nyongeza hapa, fi dhalika la lam fatha la ayatin, ukitoa inna itakuwa ni fi dhalika la ayat, katika jambo hilo bila shaka, la bila shaka ni ayat, ishara kubwa, liqaumin yu'minun, kwenye kuamini. Tayib, toa la, tia inna, inna fi dhalika ayatin liqaumin yu'minun, tawkid, kutia nguvu katika moja tu inna, inna fi dhalika ayatin liqaumin yu'minun, au sio? Lakini inaweza kuja bila la mwanzo wala mwisho, fi dhalika ayatun liqaumin yu'minun, au sio? Hakuna inna wala la, haina uzito wote, basi nyepesi, basi maaluma kufikisha katika akili yako. Lakini akitilia moja bado imekuwa zito kidogo, kwa sababu inna hakika, lakini akaja inna akatia kwa hakika na la bila shaka, inna na la pamoja mbili, bali inaonyesha jambo hili linataka kuzingatiwa katia nguvu katika jumla sentence hii, katika aya hii katilia nguvu ili ufikiri, haijatiwa mkazo ila kwa ajili ya kutafakari zaidi. Na ndio kwa maana hata kama liqaumin yu'minun, mambo haya si kila mmoja anaweza kuamini. Maana mtu akipata maskini atakufuru, Mungu wangu, nimefanya nini hata unitia katika dhiki hii? Watu wote wanastarehe ila mimi peke yangu, au sio? Hasemi watu wanasema, yani anamtoa makosa Mwenyezi Mungu, hujui kugawa. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuna mabedu Arab, mabedu alimwambia Mtume, i'dil ya Rasulullah, ya Muhammad, fanya uadilifu, sio unawapa watu wengine zaidi. Jahili chabejo wewe bedu bedu, unaona mimi kwamba sifanye uadilifu, ikiwa sijafanya mimi nani wewe utafanya? Unataka nichukue hii, chukue hii, basi yakutosha. Hakuna maadilifu kama Muhammad kama nikapo hapo. Subhanallah, anajua ku psychology ya watu.
Mtu kama yule hana makosa. Mfano wake, mfano mtu alioingia chooni, alioingia msikitini, akaenda pembeni akakojoa, wao wakataka kumvamia, wakataka kumpiga. Kaambia la la la, mtafanya hivyo katika dini mtawafukuza watu. Ikiwa mtafanya hivyo mtawafukuza watu katika dini. Si mngelikwenda mkamwambia maneno kile, njoo sikiliza, hapa pala pa ibada, pala hapawezi kutoa najisi kama hivi, unapotaka kukojoa nenda pengine. Haya basi, nani, chukueni mchanga mimineni pale, mwageni basi, mfunike, au sio? Imekwisha. Akasema kama mtafanya hivyo mtakimbiza watu katika dini. Na kumetokezea kesi Dar es Salaam katika msikiti wa Shadhili miaka ya nyuma, wakati wa kusimama qiyam katika maulidi, mtu mmoja baina al-maghrib na isha, mtu mmoja akawa anasoma Qur'ani, akatoka katika watu wasimama, sisi tunasimama kusimamia Mtume, umefika qiyam, wewe unakaa unasoma Qur'ani, akaenda akamchukua akamvurumisha nje. Yani sasa imeshakuwa maulidi na qiyam, anahudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyosema, ikawa muhimu zaidi kuliko mtu anasema maneno ya Allah. Wamemtupa nje bwana. Yule mtu hajaingia msikiti ule mpaka amekufa tena, amefia Maka. Kafa wapi? Mwenyezi Mungu kamkirimu katika Kaaba siku ya Haji. Hebu niambie, kuto kujua. Naambia huyu mtu kena kamkabili, nimesikia kadha kadha kadha. Naambia kufanya wewe vile kwa mtu aliyesoma Qurani kitu bora kuliko hayo mliosoma nyinyi. Kitabu haya maneno ya binadamu, yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Mkaona hicho chenu nyinyi bora, mkamtupa yule, mkamrusha nje. Hilo na jambo walofanya Arabi Bedu akaja akakojoa msikitini, lipi kubwa? Anatazama chini, anasema alofanya yule kubwa yule. Unajua kama ufanya kosa, umekwenda kumtaka msamaha, anaambia la wallahi, lakini umewatumia watu, umewatumia watu, ndio umewatumia. Una hakika kama kakusamehe? E bwana, nenda kamkabili, muda umepita mrefu, si miaka zaidi ya miaka miwili mitatu sasa. Nenda kamkabili, anguka chini yake, mwambia fulani, nimekuja kwako, kosa kubwa nilolifanya siku zote mimi naona uchungu, kwa hivyo nakuomba unisamehe kosa yako. La wallahi sikuenda kimatumia. Nenda bwana, wote atakuja mtu akaondoka mmoja katika nyinyi wawili, ndo hakuna tena masikizano ya duniani, utakuwa tena hesabu za akhera. Haya, inshallah, sijui tena kienda hajenda, lakini yule mtu hajapita muda akafia Maka. Subhanallah, haya mambo yanatokezea. Mtu lazima kabla hajatasarraf kufanya jambo apime hichi ninachokifanya sahihi au sio. Tuje katika maudhui yetu. Mwenyezi Mungu anapombania mtu riziki na anapompa riziki, yote ni mtihani. Na ndio kwa maana akasema katika sura Tabaraka, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, mauti na uhai na kuishi na utajiri na umaskini, yote haya liyabluwakum, ni liyaktabirakum, akupeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani katika nyie ni mwenye kufanya amali bora sana. Sawa eh? Kwa hivyo inna Allah awalam yarau, hawaoni anna Allah yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, wa yaqdir, na anambania mtakaye. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la Mwenyezi Mungu kutasarrafu kama hivi, ya kumpa anayempa na kumnyima anayemnyima, na kwa hikma kubwa na ilmu kubwa na maslaha yule aliyopewa au maslaha yule aliyonyimwa, ikiwa anajua eh? Naam, kwa sababu ukipewa utajiri hesabu kubwa. Ataingia akina Abu Dharr na Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Kwa marefu na mapana peponi, hamna hesabu. Lakini atakuja Abdurrahman ibn Auf anaambiwa kaa hapa, tufanye hesabu ya utajiri wako wote, kitu kimoja katika kimoja. Atakujua Mwenyezi Mungu min aina iktasab wa fima anfaqta. Iktasabta min aina, umepata umechuma njia halali haram, amina alhalal amina alharam. Taibu, umetumia katika nini? Umefanya israf, umefanya tabdhir, umetumia kwa haki yake pesa. Hayo yote ni hesabu. Kwa hivyo hesabu kubwa inachukua muda, jasho jembamba lazima likutoke, atamaliza hesabu, la hesabu siku ngumu. Subhanallah. Kwa hivyo inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Ikiwa masala kwamba Mwenyezi Mungu anatoa kwa anayemtaka na anambania anayetaka, kwa wale wanaopewa, naomba sikizeni aya 38 sasa. Wa ati dhal qurba haqqah, aya 38. Faati dhal qurba haqqah, Faati dhal qurba haqqahu walmiskina wabna sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Basi wape basi, faati dhal qurba, yule jamaa alikuwa karibu na wewe kifamilia, walmiskin, na maskini, wape haqahu, mpe haki yake, wabna sabil, na msafiri pita njia pia mpe haki yake.